Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeweza kuipata siku ya leo ni kuhusiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuweza kupitisha sheria ya kuruhusu timu zinazoshiriki ligi kuu Tanzania bara kusajili zaidi ya wachezaji 12 wa kigeni. Lakini katika wachezaji hao 12 wa kigeni ambao watasajiliwa na timu husika, basi wataruhusiwa wachezaji 8 tu kuanza katika kikosi chochote kile cha ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo iwapo utasajili wachezaji 12, basi jiandae kuwatumia wachezaji wa 8 katika kikosi chako. Sasa baada ya taarifa hizi kutolewa mapema siku ya leo, basi unavyoambiwa kikosi cha Yanga mpaka sasa kimeweza kukamilisha sajili za wachezaji 11 ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Baada ya taarifa hii kutoka klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kuwasiliana na wakala wa mchezaji Siphiwe Tshabalala. Na taarifa kutoka South zinaweza kuwa klabu ya Yanga imewasiliana na wakala wa Star Siphiwe Tshabalala ili kumsaini Tshabalala, mchezaji ambaye alikuwa akitumikia klabu ya soka ya Amazulu. Lakini kwa upande mwingine klabu ya Amazulu imeweza kuachana na Tshabalala kutokana na umri wake kuwa mkubwa. Ukimwangalia mchezaji ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 36. Watu wengi tunamkumbuka Tshabalala ni moja ya wachezaji ambao waliweza kung'aa katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika South Africa mnamo mwaka 2010. Na ifahamike Tshabalala ni moja wa wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa sana. Ana uwezo wa kucheza kama attacking midfielder, yani kiungo mshambuliaji, bila kusahau anaweza kucheza kama winga mshambuliaji kwa upande wa kulia na upande wa kushoto. Alizaliwa tarehe 25 Septemba 1984. Kwa sasa ana umri wa miaka 36. Na kwa upande mwingine amechezea klabu ya Kaizer Chiefs. Ameweza kuichezea klabu ya Kaizer Chiefs katika miaka mingi mingi kuanzia mwaka 2017 mpaka 2018 kabla ya kujiunga na Erzurumspor ya nchini kule Uturuki. Lakini baada ya hapo tunaona aliweza kurejea katika nchi yao ya South Africa kisha kujiunga na klabu ya soka ya Amazulu. Lakini Amazulu wameweza kuachana na mchezaji huyu Siphiwe Tshabalala, na inavyosemekana kwamba klabu ya soka ya Yanga imeanza kufanya mazungumzo na mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 36. Plani ya Yanga ni nini kumchukua mchezaji huyu? Ukiangalia Yanga kwa sasa wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukiangalia wachezaji ambao wanao katika kikosi chao wengi si wazoefu na mashindano hayo. Kwa hiyo wanataka kukamilisha usajili wa Siphiwe Tshabalala ili kuimarisha safu yao ya ushambuliaji, bila kusahau ni mchezaji mzoefu ambaye anaweza kuwapa somo wachezaji wengine kuelekea katika mashindano hayo. Na mpaka sasa tunavyoongea, mchezaji Tshabalala ameweza kuthibitisha taarifa hizo na kusema kwamba amepokea ofa kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na swala la kujiunga katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ya nchini Tanzania. Kwa hiyo huenda tukamuona fundi huyu wa soka kutokea South Africa, Tshabalala, top scorer katika klabu ya Kaizer Chiefs, ameweza kuwa mfungaji bora wa muda wote katika klabu ya Kaizer Chiefs akiwa na mabao 58. Huenda akajiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club kwa sababu ukiangalia Yanga wameonyesha nia na wamedhamiria kumsajili mchezaji huyu. Na mpaka sasa tunavyoongea ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kuna wachezaji 11 wa kigeni, tukimwongelea kipa Djigui Diarra, tukimwongelea fullback Juma Shabani na center back Yannick Bangala Litombo. Lakini kwa upande wa viungo wa kigeni ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club kuna Khalid Aucho, kuna Mukoko Tonombe, kuna Saidi Ntibazonkiza, kuna Jesus Moloko. Na kwa upande wa strikers tunaona strikers za Yanga mastrika watatu ni wachezaji kutokea katika bara la Afrika. Hapa tukienda kumwongelea Fiston Mayele, Heritier Makambo na Yacouba Songne. Kwa hiyo Yanga Sports Club wanataka wamuongeze na mchezaji Siphiwe Tshabalala ili kuja kuongeza nguvu katika safu yao ya kiungo ushambuliaji. Bila kusahau kwa upande mwingine wanaamini mchezaji mzoefu ambaye ataweza kuipa Yanga nguvu kuelekea katika mashindano makubwa yale ya klabu bingwa barani Afrika. Hebu dondosha maoni yako Kutokana na Yanga kutaka kumsajili Tshabalala mwenye umri wa miaka 36. Ukiangalia Mazulu wameweza kumwacha kutokana na umri kwenda. Una nini cha kuambia uongozi wa Yanga Sports Club? Lakini ndio hivyo, Yanga wanataka kumtumia mchezaji huyu kama mzoefu ambaye ataisaidia klabu ya Yanga kufanya vizuri katika klabu bingwa barani Afrika. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.